La magavana limepinga uamuzi wa Wizara ya Afya kuhusu uajiri wa wafanyikazi wa huduma ya afya kwa wote almaarufu UHC. Haya yanajiri baada ya Waziri wa Afya Aden Duale kutangaza kuwa wafanyikazi 7414 wa UHC wanatarajiwa rasmi kuajiriwa katika utumishi wa umma kuanzia Septemba. Hata hivyo, baraza limesisitiza kuwa mikataba ya wafanyikazi hao bado ni halali na uhamisho wowote wa wafanyikazi lazima ufuate taratibu zilizowekwa.
Wakiongozwa na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya baraza la afya, magavana wameonyesha wasiwasi wao kuhusu mpango wa Wizara ya Afya kuingiza wafanyikazi wa UHC kwenye malipo ya kaunti, likitaja changamoto za wakati, uhakiki, migogoro na makubaliano ya awali kati ya serikali kuu na ya kaunti. Kulingana na Njuki, katiba inatoa mwongozo kwamba ngazi zote mbili za serikali ziwe zikishirikiana kwa msingi wa ushauri wala sio maagizo, hivyo kuhimiza ushirikiano, ufadhili sahihi na kufuata taratibu zilizokubaliwa kuhakikisha kuajiriwa kwa utulivu na haki kwenye malipo ya kaunti.
The ministry did not consult us, and that is why I've said in the statement we are supposed to be collaborative, not directive. And we are not taking this as a directive by the ministry to absorb the staff. We are just hoping that they were fishing or they were testing waters.
Akizungumzia uhakiki wa wafanyikazi, Njuki amesisitiza kuwa mikataba ya wafanyikazi wa UHC ingali halali, hivyo kuhamisha wafanyikazi kwa sasa ni mapema. Wakati huo huo, amebainisha kwamba matokeo ya uhakiki hayajathibitishwa rasmi, hivyo basi wafanyikazi waliothibitishwa kikamilifu pekee ndio wanafaa kuhamishwa na kuajiriwa na kaunti.
The UHC staff are still working, they are on duty in various facilities, both in the county and the national government facilities, and their contract is ending next year in May. And therefore, up to May next year, they have a valid contract, they have stations to work, and they have work to do.
Njuki vilevile amezungumzia suala la udanganyifu ambapo amesema kuwa serikali imejizatiti kudumisha viwango vya maadili na haitakubali visa vyovyote vya udanganyifu kama ilivyoripotiwa kutoka bima ya afya ya NHIF, huku akisisitiza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya visa vya udanganyifu.
Council of Governors, we committed to being ethical because we believe in SHA. We believe in resolving the issue of the universal health coverage by having accessibility by all Kenyans to healthcare through insurance scheme that is public.
Baraza la magavana hata hivyo limethibitisha dhamira lake la kushirikiana kwa ukaribu na Wizara ya Afya ili kuhakikisha usimamizi bora wa wafanyikazi wa UHC na kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika kaunti zote. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.